Waweza sisimuka kuzitizama picha hizi. Sherehe za kuwafukua maiti na kisha kuwafanyia usafi ni maarufu sana nchini Indonesia. Toraja ni jamii iliyoko huko Sulawesi Kusini mwa Indonesia. Wana mila na tamaduni za kushangaza na za kustaajabisha sana. Wao kila baada ya miaka 3 huwa wanafukua miili ya wapendwa wao, kuisafisha na kisha kuwabadilishia majeneza. Na tena katika sherehe kubwa sana hufanyika inayoitwa Manene, yani siku ya usafi kwa wafu. Katika jamii hiyo wanaamini sana katika asili ya mtu. Asili ya sehemu alipozaliwa mwanatoraja ndipo atakapozikwa. Yawezekana mtu amezaliwa Tukuyu Mbeya kwa mfano, na akawa anaishi Ulaya kwa mfano. Siku akifikwa na umauti ni lazima arudishwe na kuzikwa Tukuyu Mbeya, no doubt. Zamani watu walikuwa wanaogopa sana kuishi mbali na walipozaliwa, kuogopa kuwapa usumbufu ndugu zao, za kuwarudisha makwao ili kuzikwa pindi watakapokuwa wamefariki. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari vinasema Wanatoraja huko Indonesia idadi yao inakadiriwa kuwa ni milioni 1,100,000. Kati yao 450,000 huishi katika sehemu iitwayo Tana Toraja au ardhi ya Toraja, huku wengi wao wakiwa ni wa dini ya Kikristo, Uislamu na wachache zaidi wakiwa ni wapagani. Ananias Edgar, Global TV.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.